Kamanda wa kusikiliza mada yake amesema hatapenda jambo lolote kwa kama katiba inavyoelekeza na sheria zinaelekeza, kwa dhamiri yake kabisa, ile moral inner sense, right and wrong. Haya yanayotokea ni kweli, jeshi la polisi haliwajui hao wanaoteka watu, wanaoumiza watu, wanaopoteza uhai ambao ni uhai wa Mwenyezi Mungu. Na mfano dhahiri, tarehe 14, niseme uchaguzi uliopita, sababu tunajifunza uchaguzi uliopita, 14 ya Oktoba 2020, jeshi la polisi lilishirikiana na mimi binafsi tukawakamata watu wanne, moja akatoroka, watatu wanaojiita wasiojulikana, wakasema wao ni usalama wa taifa, lakini baadaye usalama wa taifa ukakataa. Je, wale waliokamatwa tarehe 14 jeshi la polisi tarehe 14 Oktoba 2020, jeshi la polisi, ile kesi imeishia wapi mpaka leo?
Asante. Niombe swali liwe fupi. Dhali jinsia, maana nitaka kunani, lakini marehemu Zesta pale kuna mkono baba okay. Na tulisema maswali matatu, si ndio? Ili tusiharibu. Karibu, unajitambulisha jina,
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Dorisia, ni katibu idara ya uhamasishaji taifa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Swali langu naenda kumuuliza Mheshimiwa Muliro, tunapoelekea kipindi hiki cha uchaguzi, hasa zaidi ndio jicho letu tuelekeza, zipo kauli mbili ambazo zinakinzana. Oktoba tunatiki, lakini no reform no election. Unajua tarehe 29 tunao uchaguzi, lakini kuna baadhi ya watu tarehe 29 hiyo hiyo jiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye maandamano. Sasa nyie kama jeshi la kulinda usalama wa taifa hili mmejipanga vipi kukabiliana na hizo hoja mbili na kuhakikisha mnaingia mezani kabla vurugu hazijatokea tupate suluhisho la hilo?
Mama, wanaandamana kwa wingi kwenda kupiga kura au wanaandamana kukataa kupiga kura?
Asante.
Maana umesema maandamano, sasa iko katikati hiyo.
Mimi ni kwa upande wa mitandaoni ambacho kinaendelea kwa uhalisia, kuna maandamano ya kwamba watu hawaendi.